Mpenzi mtazamaji, nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, je, nani anastahili tuzo la mchezaji bora wa PFA? Hazard, Zlatan, Kane, Kante, Lukaku ama Sanchez? Abula, nani ambaye ana pengine wewe umepigia upatu nani kutoa taji hili? Maanake najua una mashabiki wengi sana hapo, mashabiki maskani. Je, wanasemaje kufuatia swali ambalo tumeliuliza, nani ambaye anafaa pengine kutoa taji hili la PFA? Abula.
Naam, kabla tuangalie vimbwanga vyao na mambo ambayo wamefanya, pengine waorodheshwe katika orodha hiyo wachezaji sita bora ili kuweza kuteuliwa mchezaji mmoja bora wa PFA mwaka 2016 2017. Kwa haraka haraka tu unaweza nitajia tu jina, unaona mchezaji gani kuanzia hapa mpaka mwisho, mchezaji gani ambaye pengine unaona anafaa kuchukua taji hilo kati ya Harry Kane, Eden Hazard, Zlatan Ibrahimovic, N'Golo Kante, Alexis Sanchez na nani Romelu Lukaku. Kwanza unaona mchezaji gani ambaye anafaa kuchaguliwa?
Kwa maoni yangu, mimi nimeona mechi, nampatia Eden Hazard.
Hazard.
Ndio.
Sababu ya ufungaji na kusaidia.
Amefunga 14 assists, nimeona 14 goals, amekuwa na assists. Ana deserve that. Ana deserve.
Diana?
Kwa maoni yangu mimi naona Harry Kane kwa sababu hata vile sometimes wamekuwa chini kiteam, yeye amekuwa aki-outstand, amekuwa akijaribu sana.
Naam, bila shaka. Kati?
Anayestahili kushinda ni N'Golo Kante, lakini ambaye atashinda ni Eden Hazard.
Eden Hazard. Umetaja wawili eh? Nani anafaa kushinda?
Mwenye anafaa kushinda ni Sanchez Alexis.
Alexis Sanchez. Huyo ni shabiki wa Arsenal bila shaka. Nani Raul? Si Hazard, Sanchez eh?
Zlatan. Zlatan.
Zlatan Ibrahimovic, shabiki wa Man U.
Yeah.
Eh.
So mi naweza sema chimbuko la ushindi wa Chelsea N'Golo Kante apewe, lakini sasa venye vitu zinaegemea huenda Ibra ama nani ama Hazard anaweza patiwa.
Hazard.
Kwa wadogo naweza mpatia Jermaine Pickford.
Naam, Jermaine Pickford bila shaka ambaye amesaidia Sunderland kuandikisha matokeo mazuri katika safu ya ulinda lango.
Naam.
Hassan Juma alikuwa ameniambia kuhusiana na mimi maoni yangu. Kwa maoni yangu naona N'Golo Kante huenda akachaguliwa mchezaji bora kutokana na usaidizi wake aliowasaidia Chelsea msimu huu. Kumbuka ni mchezaji ambaye hakupigiwa upatu baada ya kutoka Ufaransa kwenda Leicester City na kusajiliwa kwenda Chelsea kwa pauni milioni 30. Kimo chake kama chetu, hakuna mtu alimpigia upatu kwa atashamiri msimu huu, lakini amesaidia kimo chake kama cha Raul. Nilikuwa nataka kusema
Chako wewe.
Hassan, mimi naona ni N'Golo Kante. Wewe sijui unaona mchezaji gani?
Nafikiri mimi napiga upatu Zlatan Ibrahimovic. Na kuchokoza tu N'Golo Kante bwana.
Raul anasema ni Lukaku anafaa kuteuliwa, lakini Lukaku, kumbuka mwanzo wa msimu hakushamiri sana, ni sahihi ambapo ameanza pengine kuonesha kuwa ana uwezo wa kufunga mabao. Kwanza kabisa Hassan, kabla hata hatujataja kuhusiana na PFA, kuna michuano ya ligi kuu nchini Uingereza ili tuweze kuizungumzia kama pengine tunaweza pata ratiba ya michuano ya ligi kuu nchini Uingereza. Hassan Juma.
Naam, ligi ya Uingereza itarejea tena, basi tuangazie Raul. Unajua Raul ni mwelekezi wetu, hivyo basi akisema Hassan wewe ondoka, ondoka. Naam, hii hapa michuano ya Uingereza. Tottenham Hotspur watagaragazana na Bournemouth, Crystal Palace watakuwa nyumbani dhidi ya Leicester City, Everton watoane kijasho na Burnley, Stoke City watakuwa nyumbani dhidi ya Hull City, Sunderland watagaragazana na West Ham United. Ni ligi ya Uingereza hii. Kuna ukurasa mwingine ama ni huu? Michuano ya Uingereza. Naam, Watford watakuwa kiamboni dhidi ya Swansea, Southampton watuane kijasho na Manchester City ambao pia wanawania kumaliza katika mabano ya timu nne bora na kufuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. West Bromwich Albion watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya vijana Jurgen Klopp, huku mchuano unaosubiriwa kwa hamu na ghamu Abula, Manchester United katika uga Old Trafford dhidi ya vijana Antonio Conte Chelsea. Abula.
Hassan, wapo mashabiki wengi wa Man U tu hapa ndani na sijui kwa nini wana raha kuketi katika nafasi ya sita kwa zaidi ya siku 120. Wamekuwa hapo tu, wanatoka wakipanda kidogo nafasi ya tano, wanarudi nafasi ya sita, na nafasi pengine ambayo inaweza wafanya wacheze katika klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao ni kushinda Europa, ambapo kwangu mimi kuniuliza pengine naona nafasi iko finyu sana. Sijui kwako Dano Gega, unaonaje kuhusiana na mechi ya Jumapili, Chelsea nyumbani kwao, utakuwa ugenini, kumradhi, itakuwa Manchester United Old Trafford dhidi ya Chelsea.
Hapo Mourinho ako na kibarua kwa sababu kumbuka amechapwa mara mbili na Chelsea msimu huu na sioni kama ataruhusu apigwe mara ya tatu. Na ukizingatia matukio ya Manchester United ni kwamba wamekuwa kama weledi wa kutoka sare kila mechi.
Mechi zao nyingi msimu nasema kwamba imetoka sare. Na wale Chelsea wanajua kwamba na ni kana hisia mseto kwamba siamini kwa nini Spurs wanawako wanacheza kick off wakati wako hata ito contenders na timu ya Chelsea. Wanasema labda tungekuwa na siku ya Jumapili tukue na Chelsea wakicheza wakati mmoja na Spurs, kwa sababu naangazia kwamba iwapo Chelsea wanajua kwamba Spurs wamechapa watacheza kivirahisi. Na kama Spurs watashinda Chelsea watakaza sana, si ndio? So inamaanisha kwamba Chelsea sijui kama watakubali, lakini itakuwa vigumu sana kwa sababu watakuwa kwa kina Manchester United na Mourinho hawezi kubali achapwe mara tatu na klabu moja kwa msimu mmoja, itakuwa vigumu sana.
Naam.
Naam.
Naam, naambiwa kuna shabiki amepiga simu ni Jefferson kutoka maeneo ya Eldoret. Naam, tuko na Jefferson kutoka maeneo ya Eldoret, atuambie kuhusiana na maoni yake ya ligi kuu nchini Uingereza na pia kuhusiana na taji la PFA. Jefferson, habari yako?
Mzuri sana.
Jefferson, naam.
Hello. Yeah, nakusikia.
Tunakupata Jefferson kidogo. Sijui kama umepata chamcha, manake sauti kidogo iko chini, na wewe hasa ukiwa shabiki wa Man U.
Yeah.
Wanajulikana mashabiki wa Man U wanapotoa sauti basi watu hunyamaza na kuwasikiza kina Dura Vansami.
Kabisa kabisa nakusikia.
Mechi ya Jumapili itakuwaje Manchester United dhidi ya Chelsea nyumbani kwao Man U?
Yeah, najua ni mechi ngumu kabisa lakini Mourinho hakuna venye atakubali achapwe mara ya pili.
Naam.
Na sisi kama mafans wa Manchester tunatumaini ya kwamba lazima tuchape Chelsea ndiposa tuweze kujiunga katika top 4.
Naam. Na anajipiga kifua hapa Dura Vansami. Na unaona manake mechi ya kwanza Man U walitandikwa bao 4 mtungi katika uwanja wa Stamford Bridge msimu huu.
Yeah.
Ni muhimu sana kuchukua ushindi siku ya Jumapili ili kuweza kuweka hai matumaini ya kumaliza ndani ya nne bora. Je, unaona Man U wana uwezo wa kumaliza ndani ya nne bora msimu huu?
Kabisa tuna uwezo kwa sababu maplayer wetu wameweza kufanya bidii katika mazoezi na Mourinho kwa kweli anawapea motisha ya kuwa lazima wako washinde na lazima waingie katika top 4.
Kwa hiyo naona ni lazima. Shukran sana Jefferson akiwa maeneo ya Eldoret katika ofisi zetu za KTN katika maeneo ya Eldoret, shabiki shakiki wa Manchester United na pia shabiki wa Zilizala Viwanjani. Adura Masami, Jefferson alipokuwa anazungumza nimekuona ukijipiga kifua baji hiyo ya Manchester United. Amesema kuhusiana na draw dan, na kukumbusha tu ni kuwa jana ilikuwa ni draw ya 14 kwa Man U, draw ya 12 katika ligi kuu nchini Uingereza. Na Mourinho amesema jana kuhusiana na kuwa walinzi wake walifanya kazi nzuri kuliko washambuliaji. Washambuliaji hawakufunga mabao, walinzi wangekuwa pale mbele, anasema wangepata nafasi na kufunga mabao. Shida iko wapi Old Trafford?
Sio shida, nafikiri tu ni mkakati polepole na kidogo siwezi kukubaliana na Hassan venye amekuwa akisema tunapitia mlango wa nyuma. Kila timu kwa Europa Cup wako na ambition moja ya kuweza kuchukua Europa Cup. So sisi tunajitahidi hata kama ni sare, tujatolewa. Jambo la kwanza tujatolewa katika kombe la Europa.
Naam.
Tuko kama bado title contenders, tuko namba 8 kuliko wale Arsenal ambao walikuwa namba walioweza kuondolewa hapo mapema. Lakini tunajitahidi ya kwamba tunajua kwamba msimu huu at least tumechukua Carling Cup, tunangoja tuchukue Europa Cup. Hata tusipochukua, tusipokuwa katika eneo bora, haina shida.
Naam. Haina shida bila shaka. Curtis, unaonaje? Jumatatu haiko katika ratiba, lakini Jumatatu Arsenal watakuwa ugenini dhidi ya Middlesbrough katika uwanja wa Riverside. Mechi itaenda upande gani?
Kwa hiyo ingawa Arsenal wako chini, Middlesbrough pia wako chini kabisa. So mi naona tu Arsenal itashinda.
Raul anauliza ni chini gani? Chini ya mwembe ama chini ya
Wako chini kabisa kabisa. Yaani mpira wao hauleti shangwe kabisa.
wako down. Alikuwa anataka tu kusisitiza N'Golo Kante wewe. Na Diana, unaonaje kuhusiana na ligi kuu pengine nchini Uingereza? Kwanza ni shabiki wa Manchester United, siwezi kuuliza maanake wamesema mengi kuhusiana na, tuangalie kinyang'anyiro cha ligi. Chelsea tayari wamenyakua ligi, Spurs wako nyuma yao. Umezungumzia Harry Kane na kuwasaidia Spurs katika azma yao ya kuwafukuza Chelsea. Je, unaona Spurs wanaweza punguza pengo kati yao na Chelsea ama Chelsea wameshaponyoka na taji?
Hapo Chelsea wameponyoka. Lakini kitu nafurahia sana ni kwamba tumehama pale mlango ya sita tukaachia Arsenal na top 4 ni kama tutaingia.
No.
Lakini kwa hiyo pengo la Chelsea na Spurs iko kubwa sana.
No. Laura, hujaniambia wewe ni timu unashabikia timu gani nchini Uingereza? Usiniambie ni Man U. Man U unaonaje msimu huu?
Tunapigania namba at least tumalize top 4. Na hii mechi ya Sunday I think tutashinda.
Naam.
With the lift on Ibrahimovic, team iko sawa.
Naam. Na mwenzako hata kuniambia ni timu gani, Arsenal ama?
Tunajitahidi. Yeah.
Wewe ni mtu wa Arsenal.
Ndo naona umenyamaza kama mashabiki wa Arsenal wanapofanya sana sana katika vikao vya soka. Na mtazamaji, ni Mashabiki Maskani, tunafunga jamvi la Mashabiki Maskani kuregesha upande wa pili kwake Hassan Jumaa ili aweze kufungasha Zilizala Viwanjani.
Naam, asante sana Ahmed Abul. Namuona kwa umbali Lofty. Lofty bana, unakawia sana na kusubiri hapa tusome jumbe za watu bana. Naam, nani anastahili tuzo ya mchezaji bora wa PFA? Hazard, Zlatan, Kane, Kante, Lukaku ama Sanchez? Lofty kimbia kimbia kidogo. Naam, finest blogger huyu anasema Sanchez for PFA. Lofty, mambo vipi, uko sawa? Niliuliza mashabiki wa Zilizala Viwanjani. Nani? Isome kwanza.
Nani anastahili tuzo za mchezo bora wa PFA? Hazard, Zlatan, Kane, Kante, Lukaku ama Sanchez?
Ama Sanchez.
Aha.
Haya, ni Silas huyu, ni Silas mtu anasema Hazard nidhamu na tabia kimchezo vinavutia.
Zinavutia.
Mchezo wake umekuwa safi, pia hajapata kadi nyingi.
Pia hajapata kadi nyingi.
Maliza maliza zingine.
Aha, mmoja tu hapa nafikiri mwisho ni Felix Arap Rono anasema Kante mambo yote. Felix Arap, asante sana. Ya mwisho ya nani hapa ni ya Chacha Chacha.
Cha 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 cha.
Anasema Hazard ndo bora. Kimwisho yo.
Nishie okay, wanasema Zlatan.
Aha, Ngolo Kante.
Raul kidogo bana, subiri kidogo Raul bana. Richard Were anasema ningependa sana Kante achukue hilo tuzo kwa kuwa yeye ndiye amewezesha Chelsea kuepuka kutofungwa. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa Ni nyingi lakini mbona angalia.
Tosha sana. Tosha, tosha hizo.
Angalia nyingi kweli. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kuna zima macho na masikio. Najua mwanahabari mwenzangu Enka mwenzangu
Ehe. Yaani una wengi na kutwengi.
Lofty Matamboze.
Enka.
Mambo vipi leo, tunatarajia nini bwana?
Leo bila shaka mchakato mzima wa Elizabeth Ongoro kuweza kuhamia kutoka ODM kuingia ANC.
Ongoro.
Alafu ile kalamu aliyochapwa sijui alichukulia vipi. Tutakuwa tunajadili kwa kina, manake wachanganuzi wetu wapo tayari kuweza kuangalia haswa nidhamu iliyopo katika vyama haswa wakati huu wa kura za mchujo.
Ojamong Otuoma. Kulikwenda kwendaje?
Aha. Kuna kwendaje pale futiliwa mbali zile kura. Kwa hivyo sasa tunaangalia kura zenyewe tunatarajia zitafanywa tena kunako tarehe 25 zitakuwa namna gani? Kama mambo yatakuwa yale yale ama nidhamu itakuwa imeingia baada ya bodi ya uchaguzi ya ODM kuzifutilia mbali.
Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kunazima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala Zilizala Viwanjani, Innocent Matara mwandalizi wa kipindi, mwelekezi wangu Raul Mchiksen, mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula na mashabiki maskani na wote katika kitengo cha michezo. Tupatane papa hapa, maanake wenzangu Scotland kesho mida saa 8 hadi saa 9 Jumapili saa 8 hadi saa 9 Zilizala rejea tena Jumatatu, lakini nawaacha kwa mikono ya mwenzangu Lofty Matamboze.
Si mikono tu bwana Hassan, mikono safi.
Safi. Lofty, kwa sawa.
Bila shaka. Asante sana.
Safi basi.
Aya.
Chukua usukani.
Mtazamaji usiende mbali, manake hivi karibuni tunaanza dira ya wiki.
Niende ama ni niende ama.
Kwaheri, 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 kwaheri.